Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway guys, thank you so much for 450 subscribers. We are road to 500. In case hujafinya kengele, huja subscribe, unangoja nini? Nimewaambia kila siku ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway, thank you so much. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Wa Halo. Jamani, mjini kuna mambo. Mjini kuna mambo. Kwa wale wageni. Kama huja watch video zangu za nyuma una miss a lot, una miss, just have to go back. Rudi nyuma ukaenda ukawatch hizo video and then ukuje uconnect the dots. That means ukija kuwatch hii video utaelewa ni nini nasema. Hey, today I'm going to talk about two people, that is presenter Ali. Kwa wale hawajui, presenter Ali ni mumewe Medina, Simply Medina aka mamake. Kwa wale hawamjui, endeni mkaangalie jamani, lakini ni mke wake, mke wake Ali. Ali ni huyu ambaye amevalia suti ya blue. Alafu mwingine ni Bosi Bosi, our Oga Obinna, the one and only Mr. Bosi Bosi. Anyway guys, ni nini leo? Kuna mapya gani ambaye nimekuandalia? I'm sure up to now, kufikia saizi unashangaa unasema, ai, kwani kuna nini leo? Kumepangiwa nini? Anyway guys, ni maajabu sana kuona hawa watu wawili wameketi pamoja, sio? Najua kuna wengine wanashangaa wanasema, ai, hii si ukweli. These are two people who have been enemy for the longest time. Yaani wamekuwa maadui kwa muda mrefu sana. Those people who remember some 2 years back, is it almost 2 or 3? Yeah, miaka 3 iliyopita nyuma. Oga's baby mama, that is Mama Adalola, alienda akahostiwa na presenter Ali, na kwa ile interview Mama Ada alichafua meza, yani aliongea kila kitu, yani aliongea mbaya kuhusu Oga Obinna, na hapo ndipo chuki ilipoanzia kati ya Oga Obinna na presenter Ali, ni kwa nini amehost baby mama wa Oga Obinna. Maneno yakaongelewa mengi sana, mtandao ukachacha, kila kitu ikakuwa. But what? Jana tumeshangaa. This is the hottest news that these people are back and these people are friends. Hey, yani niko na sababu ambazo nataka nikupatie sisi wasikilizaji tukaelewe na tukatege makini masikio yetu. Na kila mara tunaambiwa watu wawili vita vyao usiviingilie, maana wewe ndio utabaki pale ukiwa kama haujielewi. These people, hey, wametucheza. Yani walitucheza jana. Sijui ndio jana ama wameanza kutucheza kuanzia kitambo, maana jana wamefunguka. Wametuambia there is what we call showbiz and there is what we call clout chasing. Sasa tofauti ya hizi vitu mbili ndo mimi sikuelewa, lakini pale Oga Obinna alikuwa anaelezea akisema wao wamekuwa wakifanya showbiz for the longest time, yani hizo showbiz zenye wamekuwa wakichapa zimekuwa zikiwaingizia pesa. Ni sisi tu wasikilizaji ndo tujakuwa tukielewa, lakini wao imewafaidisha sana. Alafu akasema ya kwamba hizi showbiz sometimes hutegemea ni kina nani wanazifanya, maana saa zingine watu wengine huzichukulia personal sana na wanaanza kuleta mambo ambayo ni ya maisha, ambayo ukiangalia kiundani kabisa haya mambo yanachoma. Sasa kuna utofauti ya showbiz na kuna tofauti ya personal attack. Personal attack ni pale unaongelea mambo ya mtu ambaye ni ya ndani zaidi, ya kumuumiza roho. Yaani hizi zote ni katika hali ya kutafuta pesa, inaitwa money making. Wapenzi, inaitwa money making. He, mchezo wa town jamani. Mambo ya town jamani. Akaeleza kwamba Oga Obinna mwenyewe akasema ya kwamba beef ni tofauti. Kuna wale huchukulia hii showbiz na wakaiweka ikawa beef. Yaani wakaipeleka in an extent hadi wakaanza kuongeza wivu ndani yake. Na wivu ikiingia sasa showbiz inakuwa imeondoka, hakuna kutafuta pesa, inaanza kukua ni kuwa wivu inaingilia na pia inaanza kuwa personal attack ambaye sasa ni watu individual, hawa wahusika wawili wanakuwa involved. Sisi wasikilizaji hatutaelewa, tunachukulia tu hii ni showbiz, hii ni showbiz ama hii ni serious. Hawa watu kabisa wamegombana, hawa watu kabisa hawako vizuri, they are not in good terms. Lakini behind the curtains guys, kuna vitu ambavyo vinapangwa, vitu ambavyo vinakuwa scripted. Jamani, nimekwambia stay tuned. Yani kaa kitako hapa ndipo nakuletea juicy juicy things, mambo ambayo hauwezi ukajua.
Lakini katika haya yote tukashindwa tukijiuliza, huenda ikawa ni sababu hawa watu wako na nini, kuna festival inataka kufunguliwa, yani kuna plan mpya ambayo kuna kazi mpya ambayo inakuja, ama kuna show mpya inayokuja, kuna show mpya. Akasema ya kwamba Ali mwenyewe akasema, hey, kuna show ambayo inakuja na hiyo show inaitwa Shawarma Festival. Ama ndio sababu walikuja wakaamua wakae pamoja, ndio hii ni njia moja ya kupromote. Lakini anyway, mimi nimetaka kuambia ya kwamba si kila kitu unaona kwa mtandao kiko vile vile. Kuna mambo mengine ni tofauti sana. Mambo mengine si ya kuweka kwa roho jamani. Na hapo ndipo wasikilizaji ama fans walifunguka wakasema, hey, mambo mengine si ya kuweka kwa roho. Mambo mengine siyo ya kuweka kwa roho. Mambo mengine sio ya kufanya nini? Si ya kuweka kwa roho. Vitu za wengine msiingililie ukabeba personal sana. Yale ambayo umeletewa chukua vile ilivyo jamani. Moto unawashwa kuwashwa. Wasikilizaji tunaingililia, tuna take side, alafu tunabaki pale tukianza kusema haya haya, kuna tunashindwa, tunaelewa, tunaanza kufikiria, tunasema ala, kwani ni sisi ndio tujielewi, ni sisi ndio tumewachwa? Anyway, but watu walizidi, fans wakazidi kumwambia Obinna, Obinna ushaharibu showbiz sasa, hakuna mambo ya kusema ati tunachapa showbiz saizi kwa sababu umemwaga mtama, umetoboa siri, all things will never be the same again. Yani mambo hayatazidi kuwa kama yalivyokuwa awali, because kama ni nyinyi ndio tulikuwa tunajua ati ho mumekosana, leo hii tunawaona mko pamoja, like watu walikuwa wanasema he, watu walifunguka kwa comment section na kuambia swahiba. Alafu wengine pia wakaja wakasema these people walikuwa wamekosana, wanatupanga tu, they are just making it up, like wanajaribu kutu kufix kwa sababu ya hii showbiz, kwa sababu ya hii festival ambayo imekuja, kwa sababu ya hii show mpya ya presenter Ali ambayo inakuja. But msisahau ya kwamba pia presenter Ali alikuwa kwa interview ya Trudy Kitui, na pia pale kulikuwa na speculations ya kwamba amesha break up na mpenzi wake ambaye ni Simply Medina. Watu wakasema lakini sasa saa hizi vile tunaona wako pamoja na Oga Obinna, tunajua kwamba hii ni showbiz, kwa sababu alifunguka jana. Bosi bosi kufunguka na kusema hii you people you shall understand, mnafaa muelewe. Mnafaa muelewe. Lakini watu walikuwa wanasema mnaharibia watu wengine kwa sababu saa hizi mjini tukiona watu wanafanya fanya visarakasi ama vimazagazaga tutajua wanachapa showbiz, yani they are looking after money. Ni wewe tu ukae kitako na usikilize, lakini kuingililia kusema ati sijui nasema nafanya Obinna akamwambia presenter Ali, au presenter Ali akamwambia Oga Obinna, waliweka peupe jana mambo, akasema mnajua ni aje, tuko tu kwenye industry jamani, tunajaribu kuchapa showbiz na nyinyi hamtaelewa, lakini leo hii tuko hapa kuambia. Anyway guys, je, unakubaliana na hii mambo ya showbiz? Kwa sababu watu walikuwa wanasema Bosi Bosi na Ali, this is real. Nyinyi mlikuwa mmekosana, you are trying to make up things. Mnajaribu kurudisha vitu pamoja, lakini si vibaya. Lakini Bosi kuamua kufunguka mambo kama hayo si rahisi, si rahisi jamani. Aliamua jana kumwaga mtama. Aliamua kumwaga mtama akasema, you people, what you don't know is that we are just making showbiz. We are just making showbiz. Na watu hawakuchelewa kumuuliza kumwambia, Jo, na hiyo wimbo ya binadamu, binadamu wabaya pia ni showbiz ama ni vipi? Maana kulikuwa kumechacha comment section. Obinna akasema, hey, mimi pia nilitoa wimbo nikimtarget Nyako aongee. Yani vile Oga Obinna anatoa wimbo akingojea Nyako aongee, Nyako akiongea wimbo inaendelea kutrend. Jamani, ni wewe tu hapo ndio utabaki ukiongea vibaya. Ni wewe tu hapo ndio utabaki ukiongea hauelewi. Lakini out here things are moving swiftly. Anyway guys, sijui ni maoni yako ni yapi, lakini anyway, nawashukuru sana kwa kusikiliza, nawashukuru sana kwa support yenu. Mungu azidi kuwabariki. Na in case huja subscribe, unangoja nini? What are you waiting for? Yenyewe hasa hizo washakuwa mabeshte, hao washakuwa marafiki, hao washakuwa maswahiba. Ndio maana tunasema kila siku watu wanaoelewana kwa vilemba vyao, jamani, usiingilie mambo yao. Thank you so much for watching. Until we meet in the next time. Bye bye. Mwah.